Ni ukweli usiopingika kwamba Young Africans sasa hivi wako chini ya shinikizo kubwa sana. Kila mmoja anawaangalia Young Africans kwenye jicho la wacha tuone ni nini ambacho atakachokifanya mara baada ya kufanya maamuzi yale walioyafanya kumfurusha kocha. Utakumbuka taarifa kwa umma kwa Young Africans ilikuwa inasema uongozi wa Young Africans unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi Romain Folz. Uongozi wa Young Africans unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na tunamtakia kila la kheri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiwa bado unaendelea. Haya ilikuwa ni maandishi ya kikosi cha Young Africans ambayo waliyaweka. Kitu ambacho bado ukitafuta kwenye ukurasa wa Romain Folz ambaye ni kocha kikosi cha Young Africans, yeye hajaposti chochote sana sana, aliposti mpira na akaweka bendera ya Tanzania hapa chini. Watu wakamwambia wakaja kumwambia kila la kheri na vitu kama hivyo. Romain Folz wakati anaondoka, Young Africans wapo kwenye shinikizo la kuhakikisha kwamba sasa wanapata kocha ambaye ni mpya ambaye atawatoa kwenye eneo hili na kuwapeleka kwenye eneo ambalo ni kubwa zaidi, kwa maana timu ambayo itakuwa na uwezo wa kucheza mpira mzuri. Lakini takwimu za Romain Folz zinasemaje? Hiki ndio kitu ambacho nataka tukitazame. Je, kweli alikuwa anastahili ama takwimu zilikuwa zinasemaje? Romain Folz bwana amecheza mechi 6, ameshinda mechi 4, amesare mechi 1 na kupoteza mechi 1, akafunga mabao 9, akafungwa bao 1, jumla ya mashuti ni 61, jumla ya mashuti yaliyolenga lango ni 37 na total chance created zilikuwa ni 49 42, huku akiwa amefunga mabao 9. Chuma kimepata kazi Julai 23 na Oktoba 18 akafurushwa kazi. Ni chuma ambacho kimekaa hapa nchini kwa miezi mitatu peke yake. Na huyu ndio Romain Folz ambaye sasa rasmi inabidi aondoke ndani ya kikosi cha Young Africans. Na wapo ambao wanasema ilikuwa ni sawa na wapo ambao wanasema haikuwa sawa. Binafsi mimi nasemaje? Nasema Young Africans wamefanya kile ambacho wanakistahili na wanahitaji kupata mtu ambaye ni bora kuliko Romain Folz. Tayari mbinu za Romain Folz pale ndipo ambapo zilipoishia. Yaani pale ndipo ambapo zilipoishia na huwezi ukamlaumu. Mimi ndio maana nasema wa kulaumiwa ni engineers kwa sababu yeye ndiye ambaye alimleta. Kwa hiyo kimsingi mimi nadhani Romain Folz hana sababu ya kulaumiwa hata wala, kwa sababu ule ndio uwezo wake.